Ombi hilo limetolewa na wadau wakiwemo wanaosimamia usalama wa watu na wanyamapori waliokutana Arusha kujadili tatizo hilo.
Kwa majina naitwa Eliengelasia Godliving Koka, ni muikolojia na data analyst kutoka shirika la Oikos East Africa, tunapatikana Arusha. Wanagongwa sana kwenye hiyo barabara kwa sababu barabara ipo kwenye corridor na wanyama pori wanavuka kila muda. Magari pia ni mengi yanaenda upande wa boda, upande wa Kenya, mwingine anakuja upande wa Tanzania. Pia shirika la Oikos lilikusanya taarifa kwa muda wa miaka 2 ili kupata yale maeneo ambayo wanyamapori wanagongwa sana. Kwa tukapata maeneo 8 ambayo wanyamapori wanagongwa sana kwenye hiyo barabara. Hapo tukaanza sasa kutengeneza mpango mkakati wa kupunguza wanyama kugongwa barabarani. Mfano, tumeweka mabango 15 ya kumtaarifu dereva kwamba sasa unaingia eneo la wanyamapori, lakini pia tumeweka mabango ya speed limit kupunguza speed kwa madereva, lakini pia tumeweka mabango ya kuonyesha kwamba
Jina ni SSP Hamilton Richard Matagi, OCD wilaya ya Longido. Katika hii designing ya barabara lazima tuwa consider na watu ambao wanawalinda hao wanyama. Visibility study ikifanyika, tutajua kwamba ni eneo hili wanyama wanapita ushoroba, tuweke madaraja, wanyama wapite hapo chini, tunahakikisha wale wanyama wanaendelea kuwepo na wana enjoy kama sisi tunavyo enjoy maisha yetu, kwa sababu ni njia zao za miaka na miaka. Zizingatia hizo. Wanyama tuendelee kuona karne kwa karne na watoto wetu tutawarithisha, kwa sababu hii ni thamani kubwa tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Ushauri, sheria zibadilishwe, sheria hizi Traffic Act ambazo wao watu wanaogonga wanyama, basi hata kama wanapokuwa kwenye punished, basi zilingane na zile ambazo kawaida wanatakiwa walipe. Kwa mfano mnyama giraffe unafika mpaka milioni 64 hela za Kitanzania, hiyo kwenye dola kama dola 25 ngapi, walipe hizo hizo. Wakija kwenye Traffic Act wanapokuta wameendesha kwa dangerous driving, reckless driving, wakifika hatua wakiwa wanapata kifungo na faini iwe hiyo hiyo, zisigongane. Jeshi la kwa mfano ukimpeleka kwenye Traffic Act za kawaida utaweza kukuta mtu anakuwa penalty kufungwa miaka 2 na faini au faini peke yake 200,000. Ukienda huku kwenye sheria zetu za wanyama nao wanasema tu kwamba kabla siku 3 akiripoti atakuwa ameonyesha kwamba amerespond kwamba akufanya ile tukio kwa wakati atakufanya ile tukio kwa makusudi kwa sababu karipoti. Lakini kipolisi sisi tunaona kuna kosa pale la uendeshaji wa kijairi au uendeshaji wa kizembe. Sasa tukiwa wote tuna hizi sheria tukiziweka zikawa zimesimama kwa pamoja, hawa sidhani kama wanaweza wakafanya nini, wakafanya makosa.
Umuhimu wa kuongeza nguvu kudhibiti tatizo la ajali zinazotokana na wanyama pia ukazungumziwa na meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Arusha, Mhandisi Reginald Masawe.
Ajali nyingine nyingi zinatokea nyakati za usiku ambapo wanyama wanavuka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa ajili ya kupumzika. Tunaweka alama lakini watu hawazingatii. Mnyama anagongwa na kweli mnyama yule tunampoteza na ni hasara kwa taifa. Lakini pia tuna yule aliyekuwa anaendesha gari naye dereva anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo tutakuwa pia tumepoteza nguvu kazi ya taifa. Lakini pia mtu anaweza kuumia, dereva wa gari lile akavunjika miguu, akashindwa kufanya ile kazi yake ambayo alikuwa anaifanya kila siku, na ile inakwenda kuaffect hata uchumi wa kwake mwenyewe na uchumi wa familia na wategemezi wake. Lakini pia kile chombo cha gari kinaharibika. Saa nyingine kinaharibika kabisa kitengenezeki, lakini saa nyingine kinatumia gharama kubwa kukitengeneza, ambazo fedha zile zingeweza kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo niwapende tu kuambia wenzangu tunaotumia barabara, usione kama spidi ya 50 ni kikwazo cha kukuchelewesha. Hapana, ni inakusaidia we mwenyewe kwanza, unafika sehemu unapokwenda salama, lakini pia inasaidia kutopoteza fedha za kulipa faini, kutengeneza chombo cha moto na kujitibu we mwenyewe kama dereva unapopata ajali. Kwa hiyo niwaombe tu tuzingatie yale maeneo ambayo yanawekwa spidi za 50, tutembee kwa 50 ili kwa ajili ya kulinda si tu miundombinu ya nchi, lakini na kujilinda sisi wenyewe kama watumiaji wa vyombo vya moto. Ni lazima pia tuwe na mifumo kuanzia kwenye shule zetu za msingi, shule zetu za sekondari, kuweza kutoa elimu hizi za kutumia barabara. Kwa nini tunaweka alama hizi na hasara zake kwa taifa.
Aidha, Masawe pia ameelezea baadhi ya hatua zinazoendelea kuchukuliwa ikiwemo ya kuongeza alama za barabarani.
Wamekubali wenzetu wa ICOS wataweka skrini kubwa pale mpakani Namanga ya kuhakikisha inaonyesha unapoingia Tanzania basi tembea mwendo mdogo kwa ajili ya eneo makubwa yana wanyama. Na sisi kama TANROADS kati tunaendelea kufanya matengenezo makubwa ya barabara, lakini na ujenzi wa barabara mpya. Tutahakikisha kwenye maeneo ya wanyama, ikiwa ni kunyanyua barabara juu wanyama wapite chini, au kuangalia pia kama kuna uwezekano wa kupitisha wanyama juu magari yapite chini.
Ni maelezo ya baadhi ya wadau kuhusiana na namna ambavyo ajali za barabarani zinaweza zikaepukika haswa katika barabara hii ya Arusha Namanga ambazo zimekuwa zikipoteza maisha ya watu lakini pia uharibifu wa mali. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asiraji Mvungi wa ITV.